Habari wapenzi watazamaji wa OVT TV, na mbele yetu tuna unga wa ngano, ambao unga wa ngano nitapika kitu kinaitwa vidonozo. Sisi tunaviita vidonozo. Natumia unga wa ngano na chumvi na mafuta kula tu kukaanga. Nimeweka vikombe vyangu viwili, hicho cha kwanza na hiki cha pili. Baada ya kuweka vikombe vyangu viwili, nitaweka chumvi. Chumvi yangu ili ifanye kazi vizuri nimeiroanisha. Na baada ya hapo nikishaweka chumvi, nitachanganya. Na baada ya kuchanganya, nitaweka maji nianze kukanda. Haya ni maji yangu yasiyo ya baridi, haya ya vuguvugu ya kawaida. Nimeweka maji na chumvi, kisha nitachanganya maji na unga wangu kwa pamoja. Hivyo nitaendelea kukanda hivyo, kukoroga hivyo hivyo hadi uchanganyikane. Na baada ya hapo naendelea kulikanda dida langu. Nitaanza kutengeneza vidonge. Ninapoendelea kutengeneza vidonge huku naweka mafuta yaendelee kuiva. Haya ni mafuta. Haya. Yanaendelea kuiva hapo. Baada ya kuwa mafuta yangu yameiva na huku nimeshatengeneza vidonge vyangu kutokana na shape ninayoipenda mimi, nitaweka kwenye mafuta. Yasiive sana kwa sababu yakiiva sana vidonge nani havitaiva kwa ndani, vitababuka tu. Nimeweka kwenye mafuta, nitaweka vyote ili viweze kuiva. Baada ya kuwa vimeanza kukauka, nitavigeuza. Hivyo nitakiwa viwe na rangi ya kawaida tu. Geuza kimoja baada ya kingine. Na vinaendelea kuiva hapo, nitatulia viive vizuri. Baada hapo kuna baadhi yake vimeiva, hiki kimeiva, kote kina rangi moja, maana hakitaki kuungulia. Tutakitoa, tukiweka kwenye chombo, tutaendelea kutoa na vingine. Na baada ya hapo vidonozo vyangu vimeiva, ni vizuri, ni vitamu, ni vitamu sana. Karibu tena kwenye video nyingine. Mpenzi mtazamaji wa OVT TV, nawapenda sana.